Kwa mbali na hiyo jamani, kingine kilichonisukuma, nimeumia sana. Sikuwahi kuisema kokote kwa sababu mimi huwaga naangalia na kuwaga niko makini sana kwenye page yangu, especially kwenye mitandao ya kijamii. Mimi napenda sana kutumia Instagram. Kwa hiyo sikuisema, lakini ni kitu ambacho kiliniuma sana. Kwa mfano kama Vanessa kuacha mziki, kusema ukweli si kitu ambacho mimi kimenifurahisha. Nilitamani kuisema, lakini niliona watu wengi wanaisema, kwa wengine positive, wengine negative, lakini mimi sikuwahi kuisema kokote. Lakini leo pia naomba niiseme, ni address, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanya Kebby, you can do something, Kebby, you can do something. Kusema ukweli sijisifii ama sitaki kusema kwamba mimi najua zaidi kwa sababu eti nimekuwa kwa karibu sana na mzee. Labda nikizungumzia mzee, jamani, namaanisha Ruge Mutahaba, ambaye kiukweli mimi ndo amenikuza, amenifundisha kwenye vitu vingi zaidi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nikishuhudia Vanessa tangia anaanza harakati za mziki, toka akiwa mtangazaji anaingia kwenye mziki. Vanessa alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tuna support, tunafurahia, tukasema hey, you can sing, you can sing, you can sing. Leo hii anakuja anasema kitu kama hicho kwamba mimi naacha mziki. Sio kitu ambacho mimi binafsi kimenifurahisha. Kikanifanya niwaze mengi sana. Laiti kama leo hii mzee angekuwa yuko hai, mimi nadhani Vanessa kabla ya kuchukua maamuzi ya kuacha mziki, nadhani angeshaongea na mzee kwamba kuna kitu fulani na kitu fulani, kuna changamoto fulani kwenye game ya mziki, kuna changamoto fulani. Kwa hiyo mimi najihisi kwamba siko safe au sijisikii vizuri, ndio maana ikanipelekea mimi kuacha mziki. Najua wanawake tuna changamoto mbalimbali kwenye mziki, mbali tu na mziki, hata sehemu zingine. Mimi na biashara mbali na mziki, ziko pembeni, naona changamoto ambazo tunazipitia. Lakini kwenye mziki mimi nimeamua kuingia na mimi rasmi kufanya, kwa sababu sio kitu ambacho sikuwahi kukifanya. Ni kitu ambacho niliwahi kukifanya, lakini nilistop kwa ajili ya kujifunza vitu vingine zaidi na sababu zingine zaidi. Ila nimehisi mziki unanidai, na mimi mwenyewe binafsi nilijiapia rohoni mwangu na maishani mwangu kwamba Kebby, mimi siwezi kufa bila kufanya mziki, kwa sababu mziki mimi nimekuwa nao toka nikiwa mdogo na miaka sijui miwili sijui mitatu, na nikiangalia picha zangu na ukumbusho wangu nikiwa mdogo najiona nikiwa nimekulia kanisani naimba, nikiwa niko kwenye majumuiya naimba kuanzia vipapa mpaka kwenye viwawa. Kwa hiyo nilikuwa niko ni mtu ambaye nakulia kwenye burudani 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 mpaka niko chuo, natoka chuo, namaliza chuo, likizo ya kwanza, field ya kwanza tu nikaingia THT. Yaani wananiambia mbona wewe ndio ufanye field? Boss anaweza kukusaidia ukapata field clouds sio na nini? No, but I wanted niingie niutendee haki mziki. Lakini nilipofika nikaona mtu kama I mean Ruge ananishauri kwamba I know you can sing, lakini nakuona una kipaji kingine zaidi cha kufanya kitu kikubwa zaidi. So please naomba ulearn hiki kitu kingine, mambo mfano ma projects, mambo ya marketing, mambo ya nini, naomba ukae hapa kwanza ujifunze zaidi, ujue jinsi ya kudeal na huu ulimwengu, alafu then utarudi, kwa sababu hicho kitu kiko ndani yako. Nikasema sawa, nikakubali, nikajifunza, na baada ya kujifunza nikasema no matter what, nina kitu gani kichwani, najua nini sijui nini, mimi mziki uko ndani yangu. Kwa hiyo ipo siku nitaamka nitafanya mziki. Kwa hiyo siku zote nilikuwa nimekaa, nilikuwa nasema mziki unanidai, kwa hiyo natakiwa nifanye kitu kwenye swala la mziki. Na kitu kilichonisikitisha zaidi kikanipa motivation ni kama hicho kitu cha Vanessa. Sitaki kum-highlight sana, maybe anajisikia vibaya, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kimenipa motivation ya kusema kwamba Kebby, now you need to stand up, now you need to do something. Kwa hiyo nimeingia rasmi jamani, naomba mnipokee na ngoma yangu rasmi nimeshaiachia, lakini leo ndio naitamka rasmi kwamba naiachia kwa mara ya kwanza hapa mbele yenu. Inaitwa Tisha Baba, nimefanya na Dully Sykes ndani ya studio za Studio 4.5, Studio 4.12, nimefanya ziko Tabata nikisimamiwa na Dully Sykes mwenyewe, na video tayari nimefanya na Alfani. Kwa hiyo tegemeeni kuiona leo katika media yoyote ile. Jamani, asanteni sana. Kabla sijawakaribisha kwa maswali mbalimbali, naomba nimkaribishe meneja wangu hapa ataongea, na pia nimkaribishe assistant wangu hapa naye pia ataongea, then tutakaribisha maswali. Karibu.
Asante sana.
Sasa ofisi zetu.
Kwanza nimefurahi sana. Mimi nilisha manage wasanii wengi wa kike. Wengi. Lakini Kebby ananiambia naimba, nikamwambia wasanii wa kike huwa ni wakorofi sana. Kummanage msanii wa kike ni changamoto. Mimi wengi nimeachana nao kwa manage. Lakini mimi namjua before kabla ya kuingia kwa manage yeye.
Namjua kwa sababu anafanya vitu vingi wakati mmoja na vote vinaenda. Kwa hiyo nikaamini kwamba tutaondoka kwa pamoja. Kwa alivyoniambia nafanya, nimeshaanza kufanya kitu, tukatengeneza timu kubwa ya management nyuma, sio mimi tu, tuko na watu wengine wengi nyuma yake. Tukaona tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho alichokifanya. Tukitoa shule zake, tukitoa vitu vingine anavyofanya, event, lakini mimi na manage muziki wake. Kwa kuwa yuko, nikisema ni mwanaume, maana kama mwanaume hivi alivyo, anaweza kupiga simu saa 8 usiku, unamuuliza umelala au hujalala mpaka saa 8 usiku hujalala? Sijalala, niko studio nafanya kazi. Sasa ni zaidi ya mwanaume. Unajua wanawake wengi ana press saa 8, yeye saa 7 na saa 6 anajiandaa mpaka saa 10 bado anajiandaa. Lakini yeye ana press saa 8, anaweza kujiandaa dakika 5 na ashaingia on press na akafanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi sijutii kuwa naye. Na napenda ninavyokuwa naye. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda. Na leo kama alivyosema waandishi wa habari, jambo zuri kwa sababu nyimbo yetu inaingia mjini. Sitaki mambo ya Vanessa kwa sababu amekimbia mziki wake. Lakini mimi naamini mziki wetu mzuri unaingia mjini leo.
Kwanza hongera CABY, kwa sababu awali tunakujua ulikuwa unafanya music ile 2012 13 ya na kupitia kundi la Kankaraga na wenzako wote mkawa mmetawanyika, lakini kikubwa zaidi baadaye ukawa unafanya kazi na Ruge, chini ya Ruge as manager wa THT, na umefanya hivyo kwa muda mrefu sana, na Ruge alikushauri kama unavyozungumza ufanye issue ya marketing na nini kwa wakati yeye yupo.
12 nilikuwa nafanya muziki. 12.
Baada ya kufariki tunaona umebadilika kuja kwenye muziki. Why? Kwa sababu support yake tena haipo ambayo alikuwa anakusimamia. Lakini issue ya pili ni issue ya wewe na Zamaradi. Tunajua una mtoto na Ruge mmoja, lakini pia Zamaradi naye ana watoto kadhaa, na awali mlikuwa mna conflict sana, lakini sasa hivi mko pamoja na mnashirikiana kwa mambo mengi. Nini kimeunganisha sasa hivi na ushirikiano wenu ukoje?
Ushirikiano wangu na nani? Na Zamaradi au?
Yeah.
Kwanza nilivyoelewa swali lako kwamba umeniuliza kwa nini sasa hivi nafanya mziki baada ya mzee kutokuwepo, si ndio manake? Na swali la pili ni kitu gani ambacho kimeniunganisha mimi na Zamaradi tena, si ndio manake? Naomba nijibu swali la kwanza. Swali la kwanza kama nilivyoisema, unajua mzee, jamani mimi nikisema mzee sijui mnanielewa.
Sema Ruge Mutahaba.
Nikisema niseme Ruge Mutahaba. Haya jamani.
Au mzazi mwenzako Ruge Mutahaba.
Wewe, mbona shujaa hivyo? Haya. Nikimzungumzia mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wa THT na maeneo mengine ambaye ni Ruge Mutahaba, kama swali lako lilivyouliza, kwa nini hapo awali nilikuwa niko naye Bennett tukifanya kazi mbalimbali, lakini sasa hivi hayupo, baada ya kuendelea na kufanya hizo kazi, lakini nimeamua kurudi kufanya mziki. Sijarudi kufanya mziki kwa sababu eti support yake haipo. Wakati 2012 mimi nisha perform hadi Fiesta. Yaani miaka 7 nyuma nilikuwa nafanya mziki. Naomba mlielewe hilo. Na nilikuwa katika kundi la Kankaraga ambao lilikuwa liko chini yake. Zamani sana ilikuwa liko managed by, liko under Ruge, lakini lilikuwa liko managed by Saidi Fella na Babu Tale. Kipindi hicho wakati mambo yalivyokuwa mazuri mazuri, watu hawajatanuka kihivyo. Kwa hiyo sio kama sifanyi mziki kwa sababu support yake haipo. Nadhani ningekazana zaidi kufanya mziki wakati akiwa yuko hai, kwa sababu nilikuwa na uwezo kupata support muda wowote na saa yoyote ambayo nilikuwa nataka. Lakini mimi kama mimi nilijiangalia. Kwanza mimi nilienda shule, nikasoma, nikafanya vitu vingine, nikajifunza vitu vingine. Kuna kitu nilikisomea. Na hata wakati niko shule mimi nilikuwa ni kiranja wa burudani, yani nilikuwa leader of sport and entertainment. Kwa hiyo sio, kwa hiyo nikisema mziki au masuala ya talent, sijui kuimba, kucheza, basket, netball, ni vitu ambavyo ni viko ndani yangu navipenda tu kama passion, talent hivyo. Lakini ukizungumzia masuala ya kufanya project management ni vitu ambavyo either kama mtu unazaliwa na utaalamu huo, lakini ni vizuri pia uingie darasani ujifunze. Kwa sababu mimi pia nimesomea masuala ya uandishi wa habari, nimesomea masuala mambo ya mass communication, vitu kibao. Lakini niliamua, yeye mwenyewe alivyoniona, mzee alivyoniona aliniambia, najua you can sing, lakini hicho ulichokuja nacho, kwa sababu wakati niko pale nilikuwa si focus sana na Shuleni nimejifunza nini? Yaani nilikuwa na focus nilipoingia THT, nilikuwa na deal na masuala ya kuimba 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 kuimba. Ila siku moja nakumbuka Dito na Barnaba wakaniambia hivi, wewe Kebi, wewe si umetoka chuo, si umesoma hivi na hivi na hivi, ushawahi kumwambia boss kuhusu hiyo side yako nyingine? Nikamwambia sijamwambia. Wao binafsi ndo waliforce, wakaenda kuniintroduce, yani wakaenda kuintroduce hiyo side yangu nyingine, wakaenda kuongea na Kebi. Hivi boss, unajua Kebi ni 1 2 3 4 5? Akasema ah, okay. Akaniita Kebi. Kwanza nilikuwa najiita Beatrice THT. Bibi jina langu halisi naitwa Beatrice. Nikawa najiita Beatrice THT. Akasema njoo. Jina boss ni Beatrice, akatangaza. Jina lako lingine, nikaambia Kebi. Akasema kuanzia leo sitaki uitwe Beatrice. Kuanzia leo unaitwa Kebi na Kebi utaimba. Lakini I need your other side, ufanye vitu vingine, ujifunze, kwa sababu haya maisha ya mziki yapo tu. Sio kama sifanyi mziki kwa sababu eti yeye hayupo, ila yeye mwenyewe binafsi aliniambia siku utakayokuwa tayari utatoka, utajifunza. Na nachoshukuru Mungu, kuna vitu nilijifunza kwake niko navyo, na sio kama nimeacha, kama nilivyosema, dada yuko hapa. Mimi nina shule na ofisi na manage events na hiyo CABY Online TV, nafanya medias, nafanya project management mbalimbali, nafanya marketing. Sio kama nimeziacha hizo side. Na hizo ni side ambazo nilijifunza nikiwa na yeye. Practically kabisa, ni vitu ambavyo nilijifunza nikiwa na yeye. Kwa hiyo sijaacha huo upande, bado naendelea nao. Na ndio maana huyu yuko kwa ajili ya kumanage na kuhakikisha kwamba upande huo hakuna kitu kinalala. Sisi tumeelewana kwenye hilo swali. Sio kwa sababu ameenda support hamna, hapana. Kila kitu kinaendelea, kiko pale pale. Upande huo tuko sawa. Nihamie kwenye swali la pili. So, swali la pili imekuwaje mimi na Zamaradi sasa hivi tumekuwa ni marafiki kwa sababu wote ni wazazi wa the late. Mimi na Zamaradi tulipatana kabla hata mzee hakuna kilichotokea. Unaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku sisi tuna watoto. Mimi na mtoto wa mwisho wa mzee anaitwa Travis, na Zamaradi naye ana watoto ambao ni kaka na dada wa mtoto wangu. Kwa hiyo kuendekeza mabifu, chuki, majibizano ambayo tunawafurahisha watu wengine nje, mwisho wa siku labda mzee kama hivyo labda anaumwa, watoto wote wanatakiwa waende pale hospitali. Mwanangu mfano alikuwa na miaka 2 wakati kila kitu kinatokea. Asingeweza kwenda peke yake bila assistance yangu mimi. Sasa unafika pale unamkuta Zamaradi, unashindwa kuongea naye. Inakuwa ni vitu ambavyo havi make sense. Kwa mimi binafsi ni mtu ambaye niliamua ku make peace na yeye kabla hata mambo hayajao, hatukujua hata kinachoendelea. Tulisha make peace zamani sana. Kwa hiyo mimi na Zama sasa hivi tubaki kama ni good sister. Zamaradi ni mkubwa kwangu, namuita dada, na tuko tunasapotiana kwenye vitu mbalimbali. Tunasapotiana, tumshukuru Mungu ni hivyo. Travis ni best friend wa Shubi, hata kwenye family events tukienda, Travis na Shubi ni watu ambao muda wote wanacheza, yani wako pamoja hivi. Zamani ilikuwa Juju Juju Juju, lakini Juju kama kidogo kakua, kwa hiyo anamuona kama Travis na Shubi ni watu yani kama wanamzingua fulani. Kwa hiyo yani yeye anaendelea kina Jordan yuko na watu wengine wa age yake. Lakini huku chini Travis ambaye ni mtoto wangu na Shubi ambaye ni mtoto wa Zamaradi ni real best friend. Sometimes mtu Zama anaweza kukupigia simu akamwambia da bwana Shubi anasumbua bwana Travis hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nafurahia, naona kwamba kuna mwangaza, kuna future nzuri ya ahead ya watoto wetu. Mimi nalinda future ya mwanangu mbele. Sitaki iwe destroyed kwa kitu chochote kile. Na nadhani na Zamaradi leo anafanya hivyo hivyo. Kwa kama watoto wetu wanaunganika na wako vizuri na hatuna tatizo lolote, why tuanze kuingiza vitu vingine ambavyo vitakuwa havileti future nzuri kwa watoto wetu baadaye? Mimi siwezi nikaruhusu kitu kama hicho, no matter what. Hata Zamaradi akinikera mimi ndo nitakuwa kwanza kumwomba msamaha. Ili mradi amani iwepo.
Back to THT kidogo. Ulikuwa pale manager kwa muda mrefu sana na wasanii wengi ulikuwa una support kazi zao kwa mwamvuli wa Ruge kwa muda mrefu sana tulikuwa tunakuona pale. Nao THT haipo, hakuna kinachoendelea, na ulikuwa ni mwamvuli wa wasanii wengi sana wa Bongo Flava ambao walipitia kupitia Ruge. Unaona nini kupitia THT sasa hivi haifanyi kazi? Wewe ulikuwa pale manager, tulidhani watu mliopitia pale kama viongozi mkaendeleza game ya muziki, lakini sasa hivi hakuna kinachoendelea.
Okay. Naomba mimi sio msemaji wa THT cha kwanza. Ndio najua mimi nilikuwa ni mmoja kati ya managers, nilikuwa on the management, lakini maswali yanayohusu THT sijui inaonekana kama swali lako ulivyouliza kama haipo, kama haina mwelekeo, kama mimi sio msemaji wa THT, japokuwa ni mtu ambaye naweza nikajua kinachoendelea kuhusu THT sasa hivi. THT sio msemaji, lakini mimi naongea tu kwa upande wangu ambavyo ningetamani kuona THT japokuwa mzee hayupo.
Ningetamani kuona THT ikiendelea kwa sababu mzee alitumia nguvu nyingi sana katika kazi zake zamani. Ni mtu ambaye hata kama kuna kazi, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukaa ofisini mpaka saa 9. Kama kuna kitu kinatakiwa kiwe edited, kesho kiende, ni lazima kitakuwa edited na hatolala. Na yani hata kama akitoka labda akaenda nyumbani kula saa 6 usiku, atarudi na hiyo kazi itafanyika. Kwa hiyo ni mtu ambaye alitumia nguvu nyingi sana kutunoa vijana, kutufundisha, kuhakikisha kwamba tunapata akili, kujua mbinu mbalimbali ya kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo THT kwa upande wangu ninavyotamani kuiona, kwa sababu tupo watu wengi sana ambao ni zao lake. Kwa hiyo mimi binafsi natamani kuona ikiendelea, kwa sababu timu yake tu, sio yeye binafsi mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya, alikuwa na timu. Kama mnavyojua, alikuwa na timu, alikuwa akitoka huko akipata majukumu project anaziacha pale, na sisi wanafunzi ama watu wake ama wafanyakazi wake ndio tulikuwa tukifanya hizo project. Kwa hiyo mimi naamini tukiungana tena kama zamani ilivyokuwa, tukaendeleza bwana mzee alichotuachia, mimi nadhani THT itaendelea kuwa vizuri, itaendelea kusimama. THT sio jengo just because labda pale tulipokuwa tumehama. THT kama THT tushahama majengo mengi sana. Tulikuwa Morocco, tulianzia Morocco, tukatoka Morocco, tukaenda Kinondoni, Block 41, tukatoka Kinondoni, tukaja Leaders. Leo Leaders hii hatupo, na una uhakika when THT, uongozi wa THT ukiwa tayari utasema tuko wapi au kitu gani kinafanyika. Lakini naomba inukuliwe kwamba mimi sio msemaji wa THT, ila ni wish yangu tu kuona kwamba ikiendelea, kwa sababu tupo wengi ambao tulikuwa ni zao lake na tunajua alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya kwa namna gani. Na ndio maana mimi leo pia naweza nikasimama nikamanage kazi zangu kupitia elimu yangu ya shuleni na kupitia elimu ambayo yeye binafsi pia alinipatia. Another question
Swali lingine jamani.
kutoka kwa watu wengine jamani. Tini, kikao chako.
Mimi nipo THT pale pale. Nipo THT kwa nini? THT tulitengeneza wasanii wengi sana wa Bongo Flava kupitia Ruge, lakini pia ulikuwa una support sababu ulikuwa pale muda mwingi sana, ulikuwa unafanya project nyingi sana.
Jamani.
Ndio.
Wasanii wengi hawapo. Yaani hawapo kwa maana kwenye kusema A-list sasa hivi wasanii wa THT wengi yaani hawapo baada ya Ruge na mambo kama amelala kabisa. Sitaki niwaorodheshe majina, lakini wewe mwenyewe unaona hali ilivyotoka. Na wengi wanasema baada ya Ruge, Ruge ameondoka na kila kitu. Mtazamo wako unauonaje kwamba wale wasanii ndo basi tena na hakuna au nini ilikuwa kwenye hiyo picha kwamba wasanii tena ndo basi wamepotea?
Kwa swali lako kwa upande wangu narudia tena, mimi sio msemaji wa THT, wala mimi sio msemaji wa Lina, sio msemaji wa Barnaba, wala sio msemaji wa msanii yoyote wa THT. Tunasapotiana tu katika kazi za kawaida, nikiwa kama rafiki au ni mtu kama ambaye nilikuwa zamani nasimamia kazi zao au unafanya kazi zao. Kwa swali liloniuliza kwamba unahisi kama wamelala, hakuna kinachoendelea tena, mimi nadhani hata mtoto akitoka nyumbani mwisho wa siku atakuwa either ataenda kuoa au either ataenda kuolewa. Kwa hiyo sioni kama Barnaba ni mtu ambaye amelala. Sorry, kiukweli sioni kama Barnaba ni mtu ambaye amelala. Barnaba yupo. Mbona Barnaba amekuwa na anafanya vizuri? Ana studio yake. Kwanza ana studio karibia mbili. Na zote zinafanya vizuri. Very nice studio. Anafanya kazi, ana support, anakuza vipaji, anafanya kazi mbalimbali. Lina pia naye yupo, anajibrand kwa namna yake anapoamua kuona yeye anajibrand. Mbona Lina anafanya vizuri? Anaenda nje huko, kwenye ma events Dubai, wapi wapi. Mbona Lina anafanya vizuri? Mbona Nandy yupo anafanya vizuri? Kwani Nandy salipita THT? Mbona yupo anafanya vizuri? THT hajalala, watoto wa THT hawajalala. Mimi sidhani kama watoto wa THT wamelala. Mimi mwenyewe ni wa THT lakini sijalala. Ndio maana leo hii tuko hapa nawaambia na mimi nafanya game, nimerudi, nipokeeni vizuri. Watoto wa THT hatujalala. Ukimwona mtu kalala either labda na malaria, au labda ukimwona mtu kalala either labda alikuwa hitted by corona, lakini sina taarifa ndugu yangu yoyote kuumwa corona au kuwa anaumwa malaria au otherwise labda familia au ana challenges nyingine kama Amini.
Ana corona.
Mbona Amini alikaa kimya akarudi akafanya? Kwa hiyo kila mtu ana way zake. Labda nimtolee mfano Maua. Maua alipita akalelewa pia THT na mimi mwenyewe nikiwepo. Lakini Maua anapenda sana strategy yake. Maua anaweza kukaa kimya 6 months, lakini akirudi ana bonge moja ya hit, wote tunakaa chini. Yaani inakuwa ni kama nyimbo ya taifa. Anaweza kukaa kimya lakini akirudi karudi kweli. Kwa hiyo kila mtu ana strategy zake. Mimi nadhani tuheshimu mipango yao. Kama tunahisi wanakwama sehemu, tuwasupport kwa namna ambayo tunahisi na wao watananiliu. Na mimi mwenyewe nita support. Niko kwenye game lakini nikiwa niko vizuri, unajua mimi Wenzangu wengi walishatangulia, wametangulia sana. Kwa hiyo mimi ndo naanza sasa hivi. Sio kama ndo big, yani unajua kuna waga tunataniana hivi THT. Kuna ma ground, yani kuna ma underground na wale ma superstar. Sasa kuna ma underground alafu kuna ma ground, yani kuna ground alafu kuna ma underground alafu na kuna ma superstar. Sasa mimi kwenye kundi la ground sipo. Kwenye kundi la ma underground na kundi la ma superstar. Nadhani nipo labda somewhere between hapa katikati, lakini kwenye upande wa muziki ndo nimeingia rasmi sasa hivi. Najulikana kwa mambo mengine, lakini kwenye muziki rasmi, especially as a solo artist, ndo naianza sasa hivi. Zamani nilikuwa katika kundi la Kankaraga. Tulikuwa wasichana watatu, Rehema na Shakira. Tulikuwa tunaimba sana na kucheza sana. Kwa sababu wenzangu mimi nilikuwa mwimbaji, wenzangu walikuwa dancers. Kwa Ruge akasema, unajua Kebby wewe kamwili kako kadogo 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 fulani. Sasa ukiwa kwenye stage pale, Masija Festival utamezwa. Hebu chukua watu wawili watatu wakae kubaka. Tengeneza kundi. Kipindi hicho tuko na kina Saidi Fella na kina Babu Tale. Kwa hiyo they said, hey, yeah, kweli kweli kweli. Kwa hiyo it was like that. Kwa hiyo unajua mwisho wa siku kila mtu ana malezi yake. Wengine anataka kuolewa, wengine anataka kwenda kuhudumia sijui ndoa, wengine anataka kwenda kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta mimi nina lengo langu lakini wenzangu wana malengo tofauti. Why not mimi nifanye kitu changu ambacho nahisi nataka kukifanya? So today as solo artist nimeamua kuja mbele yenu na kusema rasmi nafanya muziki as a solo artist, na nyimbo yangu ya kwanza nikiwa kama solo artist ndio hii ambayo naiachia leo, inaitwa Tisha Baba na nimefanya na Dully Sykes.
Sijasikia swali lako vizuri, umesema?
Hilo swali unaulizaje?
Nandy upo naye fresh, maana kuna wakati fulani tulikuwa tunaona mitandao huko nyingi maneno maneno na nini na nini.
Sawa na Nandy.
Kuna deal, kuna issue fulani ilitokeaga wewe Nandy na deal ya
Hiyo bifu ya mimi na Nandy ilitokea wapi? Lini?
kuna nini fulani, kuna deal fulani ilinyimwa.
Ah!
Nini hapo?
Mimi nilinyimwa dili.
Hata sijui nini kilitokea, lakini tuliona kuna maneno fulani yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Nandy na wewe.
Na upande wangu mimi.
Tunaona kama kuna fulani, tunaona fulani.
Kwa hiyo muulizaje swali lako kwamba Nandy
Wewe na Nandy kulikuwa kuna tatizo na sasa hivi ikoje?
naomba ni
Go straight for the point.
swali lingine la mwisho kabla sija kwenye hiyo nitalijibu, lakini swali lingine la mwisho.
Basi swali la kumalizia msema.
Amemzungumzia Vanessa, je, anahisi yeye ndo atakuja kuchukua ile nafasi ya Vanessa kwenye game?
Kama mimi okay. Mimi sijaja kuchukua nafasi ya mtu yoyote kwenye game. Mimi nimekuja as CABY. Kwa hiyo na mimi nitatengeneza nafasi yangu. Kwa hiyo wa nyuma yangu kama anahisi yeye atakuja aje achukue nafasi yangu, good luck for him or for her, lakini mimi sija kuchukua nafasi ya mtu yoyote. Mimi nimekuja kama CABY, kwa hiyo naomba nipokelewe kama CABY. Nitatengeneza nafasi yangu na nitapita mimi nitakavyopita na nitafanya mimi nitakavyoweza kufanya. Siko kwa ajili ya kumpinga mtu yoyote, siko kwa ajili ya kuchukua nafasi ya mtu yoyote. Kwa sababu wasanii wako wengi na kila msanii ana uniqueness yake. Ukimsemea Vanessa sija kuchukua nafasi yake mimi. Ukiwasemea wengine kina Lina, ukiwasimamisha kwa pamoja unaona kabisa mwanamuziki huyu wa kike ana hiki, mwanamuziki huyu wa kike ana hiki, mwanamuziki huyu wa kike ana hiki. Na mimi naamini katika wote labda 10, 20, 30 waliokuwepo, naamini na mimi nitakuja, nitatengeneza brand yangu na nafasi yangu.
For sure.
Kwa hiyo hilo. So,
Tumalizia swali la huyu bwana tu.
kwa hiyo okay. Abe.
Nasema la huyu la mwisho.
Hivi uliulizaje vile?
Nani?
Kama niko sawa na Nandy?
Kuna vitu vilikuwa vinaendelea yani.
Kuna vitu vilikuwa vinaendelea.
Kwa sababu pia tunajua pia mwishoni naye mambo yalikuwa yanaenda vizuri, kwa hiyo pia kwa hiyo ikaonekana ya huko hamko sawa.
Wapi hiyo inaonekana mimi na Nandy hatuko sawa?
Kuhusu Nandy no comment. Kuhusu Nandy no comment.
Sawa basi, elezea uhusiano wako wewe na Nandy.
Background ipo. Background ipo. Mwishoni mzee alikuwa yuko na Nandy, wewe ndio ulikuwa ni ndo mzazi wa mwisho umezaa na nani, kwa hiyo kausi kama kuja kuchukua tonge na nini.
Kwa ufupi, kama mlipokezana vijiti.
Mimi sikupokezana kijiti na mtu yoyote. Mimi
Kwa muda wote.
of course sikuwahi kupokezana naye kijiti. Mimi nilikuwa naye kwa mimi tulivyokuwepo. Najua kuna vitu vingi vilitokea baina yangu mimi na mzee, vilitokea, na hiyo haikumaanisha kwamba mimi sikuwa na mzee.
Kwa sababu katika vitu vyote ambavyo mimi naweza nikaviongea, katika vitu vyote ambavyo mzee alikuwa anafanya, lakini maugomvi, mabifu sio kitu ambacho yeye alikuwa anakiendekeza. Kwa hata mimi binafsi nilikuwa na utofauti naye, lakini trust me, behind the curtains tulikuwa tuko very okay na mambo mengine yalikuwa yanaendelea. Basi tu unajua sisi watoto wa kike sometime hatupendi mambo mambo kuchanganya changanya ubongo. Kwa hiyo mimi mpaka yanatokea kutokea najua nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo wengine labda walikuwa wanaiba.
Kwa hiyo la mwisho wewe na Nandy mlikuwa
Tulikuwa jamani,
yaani koje, yani mmewahi kukutana na nini mpaka mmewahi kukutana na Nandy wewe baada ya yote kuisha mkazungumza mna nini?
Mpaka sasa hivi yani wewe na Nandy mna ushikaji, labda mkikutana kuna hai vile au kuna tofauti hapo?
mimi sidhani kama nina tofauti na mtu yoyote. Labda kama wenzangu wana tofauti na mimi. Kwa hiyo hicho ulichokisema kwamba sijui uliona sijui kuna majibizano, mapishano, manini. Mimi sina tofauti na mtu yoyote. Kwa hiyo kama mtu ana tofauti na mimi, good luck, kwa sababu yaani kama kuna mtu ana tofauti na mimi, aendelee kukazana kuwa tofauti na mimi, kwa sababu mimi niko busy na focus na maisha yangu, niko busy na focus na business zangu. Kwa hiyo sina beef na mtu yoyote, ila kama mtu ana beef na mimi vizuri zaidi, kwa sababu mimi najiona niko kawaida, ila kama kawaida wangu unamboa, ajiandae kufariki kabisa. Yes.
Na Nandy eh?
Sijamaanisha kama ndo yeye. Inawezekana ukamsema Nandy lakini ukakuta labda mtu mwingine ana nini na mimi.
Swali la mwisho
Alafu pia jamani, si kwamba kum-highlight yeye. This is my meeting, kwa hiyo naomba tu highlight kama my meeting. Swali lingine.
kwa mko sawa.
Mimi sijasema kama tuko sawa. Mimi nimesema hivi, sina tatizo.
Mara ya mwisho umeonana lini toka lile kwa sababu nyinyi ni wanamuziki, nyinyi mna bondi na
Mimi sijai kuonana sisi. Tofauti na msibani, mimi sijai kuonana naye.
tena mliongea vizuri.
Yaani wewe sasa hivi uko sawa na Nandy? Mko friend.
Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Sina tatizo na Lina, sina tatizo na mtu yoyote.
Kwa hata mkikutana mnapiga story.
Sijui understand. Sina tatizo na Lina, sina tatizo na Zamaradi, sina.
Mbona kama kumtaja unaogopa hivi kama
Kwa nini niogope? Kwani unamzungumzia nani? Kwani unasemaje?
Nandy? Nandy. Kuna kitu kama kinafichwa hapo kina
Jamani, mimi sina tatizo na mtu yoyote. Yaani sina tatizo na mtu yoyote kabisa.
hana jina huyo Nandy hapa.
Sina tatizo na mtu yoyote. Yaani sina tatizo na mtu yoyote. Siku zote nilikuwa kimya, nafanya biashara zangu, business zangu. Sina tatizo na mtu yoyote. Kwa kama
Tushaelewa.
Mimi nadhani anazungumzia mziki wake sasa hivi hapa.
mimi nazungumzia tu mziki wangu.
Kwa hiyo yeye na Nandy by the way.
Zake pia mnapenda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.